Lakini eneo jingine ni utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Tunakwenda inshallah kutunga sheria mpya ya arbitration. Sheria tulionayo ni outdated kupita kiasi. Tunatumia bado sheria ya arbitration ya Waingereza ya tokea mwaka 1948 ambao wao wenyewe wameshatunga sheria mara tatu kufuta sheria. Sisi tunakwenda kutunga sheria itakayokwenda na viwango vya sasa vya sheria za arbitration na kwenda kuanzisha arbitration center Zanzibar ambayo itakuwa na heshima katika region hii na wafanyabiashara wote katika region hii wanaweza kuitumia. Ndio madhumuni yetu. Kwa hivyo eneo hili tunakwenda kulipatia ufumbuzi kwa sababu tunaamini ndio utakuwa msingi wa uchumi wetu. Lakini na jingine ambalo tunakwenda kulifanya ni kutunga kitu tunaita sentencing policy. Shida tulionayo Zanzibar, hatuna sentencing policy. Ndio maana hiyo unayosema Sheikh Salim kwamba leo mtu mwizi akikamatwa na nini anakwenda kufungwa, lakini duniani hakuna kufunga na kutoza. Kuna utaratibu wa kudeal na offenders, kuwarekebisha, ambazo ni human zaidi, ni za kufunza zaidi, ni za rehabilitation zaidi. Na tutakapotunga hii sentencing policy, hata hii kifungo kitakuwa ni kitu hakina maana sana kuliko hizi hatua nyingine ambazo leo dunia imeziadopt na imeweza kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo katika area hii ndio tunaosema sisi wenzetu wamekuja wameona kuimarisha mahakama ni kujenga majengo mapya, lakini ujenzi wa majengo mapya bila mle ndani mtu kwenda kupata haki yake inakuwa ni kama jeneza la dhahabu kwa maiti. Manake maiti hata ukimtengenezea jeneza la almasi halimfai kitu. Yeye ukimweka kwenye kitanda cha kamba ukampeleka kaburini, ukimbeba tu ndani ya mkeka ukampeleka kaburini, ukimweka sijui kwenye jeneza, sasa ile ni kama jeneza la dhahabu. Lakini legal sector reform ina 5 thematical areas, ina maeneo matano muhimu makuu ya kurekebisha ili mfumo wa utoaji wa haki Zanzibar urekebishwe. Mahakama peke yake ina maeneo 11 ambayo yanahitaji kurekebishwa ili utoaji wa haki na access to justice ndani ya mahakama uweze kufanya kazi.